Kitu tumekiandaa kwa sababu yako, kutokana na mazingira unayopitia, mahusiano yako yanakusumbua. Mimi na ndugu yangu kuna kitu ambacho kimekuja kwetu kwa dhati, tunataka kuimbia, huenda kinaweza kikakufariji, kikakufanya labda uwe kidogo fresh.
Yaani ni nyimbo fulani ya kukupa feelings, unajua kutokana na jinsi mwanamke anavyokutesa na nini.
Yeah. Yako nahitaji sikio yako unisikilize. Hey, yeah. Hey. Hey. Najua unapitia magumu sana yeah, kwenye mahusiano yako DOZZY. WANDE unampenda sana ila yeye hapendeki, kila kitu unafanya juu yake yeye ila eleweki. WANDE,
Inamdanganya shepu, mabwana kadhaa wakimfata, ona na pesa tu. Wanamwambia achana na huyo masikini, anakutesa sana. Hey, ila ipo siku atajutia yatakayomkuta atakapotelekezwa, endapo akipewa mimba atakukumbuka.
WANDE, WANDE, WANDE anakumiza roho, anakunyanyasa huyo WANDE, WANDE.
One day, oh one day, one day, oh one day, one day, one day, one day. Hey. Bwana, ni hicho tu mwanangu, au umesikiaje hiyo?
Ndio hivyo, ndio tulichoguswa nacho, tumeamua tukupe rafiki yetu. Maisha ndio yalivyo, hata wazazi wetu nao nawatokea sana hivyo, lakini ndio dunia hii
Haina haja ya kulia mwanangu, maana wanawake wa sasa hivi ndivyo walivyo ndugu yangu. Yaani yule mwanamke pale ni kwamba hajamkuta. Sasa hivi wanaume wenyewe wa kuoa hamna.
kabisa.
Kwa hiyo yule pale anachezewa, ataizunguka dunia, lakini mwisho wa siku atakuja kujua mwanaume sahihi ni wewe. Yaani yule pale akiambiwa wewe una shepu nzuri, mwanamke mzuri, basi kichwa kinamvimba. Ila mimi na imani siku moja atakuja kujua wewe ndo mwanaume sahihi, lakini atakuwa amechelewa. Lakini haina haja ya kugive up. Kama kweli umeamua kutulia na yule mwanamke, we tulia naye, pambania penzi lako, usimwache akaondoka kwa kuwa unampenda. Muonyeshe wewe upo kwa ajili yake. Amini mimi nakwambia DOZZY.
Nashukuru wanangu.
Pole sana ndugu yangu, ila si ndio tulichobarikiwa kukuletea leo kwako, kesho kwetu. Pole sana, najua kiasi gani unaumia, najua unaumia sana.
Ah, shemeji lake huyo. Da, siku hizi shemeji unapendeza.
Eh, nagharamiwa.
Da, sema huyo uliomfuata huyo usimuache.
Mm.
Maana unaona na wili unapendeza yani eh? Toto figa nini?
Hey.
Da.
Ndo hivyo nagharamiwa, usione vya urea vimeumbwa.
Sema au sio? Nakubali shemeji yangu. Sema nini shemu?
Mhm.
Da, mwanetu ndugu yangu.
Mwanenu gani tena?
Sio DOZZY ndugu yetu huyo.
Mimi dozi zimemchosha akafanya nini?
Unajua mwamba anakwenda kwa ajili yako. Alafu mwamba siku hizi kula hali, kazi hafanyi, yani kutwa ni kulia tu. Ukimwangalia sasa hivi ni mwili huo unaisha kwa ajili yako WANDE.
Mimi nimemfanya nini?
Ndio. WANDE, sikia nikwambie, yule jamaa anakupenda sana. Kweli kabisa. Unajua hao uliowapata sawa, wanakusapoti, wanakupa nini maisha. Ila ninachotaka nikwambie WANDE, yule mwanaume anakupenda sana.
Kiza nikwambie mimi mambo ya dozi kwanza nikwambie tu leo iwe mwanzo, leo iwe mwisho. Ukikutana na mimi kunihadithia tu amba mambo ya dozi si kakonda, si hali afanye nini, ana njaa.
WANDE, sikia, hawa wanaume wanaokudanganya siku hizi hawaoi. Hao watakutumia ilo shepu nini, wakija kuhakikisha wewe umekondeana umenanilii, ndo wanapita hivi.
Kiza nikwambia acha unafiki. Hapa sasa hivi umetoka kunisifia, umependeza, si WANDE siku hizi mzuri, si kitu gani? Mara sasa tena aoi. Hivi angekuwa hataki kunioa, angenigharamia kama hivi, ningependeza kama hivi.
Shemeji,
Kwa dozi ndiko napendeza hivi, simtaki. Alafu nikwambia kitu kimoja, huyo dozi wako huyo, mimi mbona nakuona upo fresh tu. Kama vipi wewe kuwa demu wake dozi? Achana na mimi leo mwanzo mwisho.
jamani, yaani mimi niwe mke wa dozi?
Baby, kama nilivyokuambia. Sawa. Nyumba kama vile unavyoiona ndio inamalizikia tena. Pale kuna finishing ndogo tu iliyobakia. Mambo ya wiring mle ndani tayari ni kuweka tu kufunga funga zile plug basi. Na pale kumaliza yale madirisha, kwa sababu madirisha na kuweka vioo. Mule mote mule patapita AC.
Ndio.
Umeona yale matobo matobo yote yale? Yale pale panapita AC. Kwa nataka nyumba ile, yani ile nyumba iwe kama ofisini. Ukiingia nyumbani ofisini na ukiingia ofisini ofisini. Yaani ukimpiga umepigwa na ukipigwa na umepiga. Umeelewa? Ule msemo wa Mandonga ule. Ndio nataka kwenye nyumba ile. Yaani ukiingia ndani mule AC, ukitoka yani kama ofisini na ukirudi tena, yani ukiingia ofisini na ofisini.
Hivyo hivyo.
Changanya maji. Aha, niambie.
Basi sawa. Mimi nimefurahi, yani pamependeza hadi la.
Kwa hiyo pamependeza, hapo chumba chetu unaona kilivyokuwa kikubwa. Yaani kile chumba nimekitengeneza vile kikubwa makusudi. Sasa pale kitanda nachukua kile cha futi 6 kwa 6, unakijua kile? Alafu naviunganisha vinne. Inakuwa 12 12. Bonge la tatu.
Hey.
Humo tukiingia ni kama umeelewa?
Ifike.
Yaani kile kitanda jinsi kinavyokuwa kikubwa, yaani kwamba mle ndani sio kunyanduana tu. Ni kukimbizana kama picha ya Kihindi. Yaani hata tukiweka songi la Kihindi mule ni kuzungushana tu kwenye kitanda. Si umeelewa? Umeelewa baby?
Sawa, nakuelewa.
Ehe, niambie. Wewe kuna plan gani ambayo unayo sasa hivi?
Ah, mimi sina plan, mimi sitakusikiza wewe. Nasubiri hiyo nyumba ishi tuje tukakae.
Alafu kuna jambo lingine mimi nilikuwa nimefikiria kuhusu wewe kufanya biashara. Hivi una interest yoyote na mambo ya biashara?
Biashara, mimi si unajua biashara yangu ndogo ndogo, sio umeniambia utaniongezea msingi.
Ah, sasa wewe unachotakiwa kufanya sasa hivi, hebu dili kwenye mambo ya mitumba mitumba, nguo nguo hizi.
Ila sasa hivi
Yaani hizi nguo sasa hivi zimekuwa dili sana. Unaelewa? Kwa sababu sasa hivi biashara ukizifanya aina hizi tatu. Biashara ya mavazi, malazi na chakula. Vitu hivyo vitatu ni vitu ambavyo Ni lazima binadamu avifanye. Kwa hiyo biashara hiyo lazima ikutoe, kwa sababu nguo ilivyo bwana, leo hata kuja kununua, lakini nguo yake ikishaharibika, imeshachoka, lazima atakufuata kwamba bwana, nguo shilingi ngapi? Kwa hiyo lazima atanunua. Chakula hivyo hivyo, chakula akisikia njaa lazima atakuja kwamba bwana, chakula bei gani? Si umeelewa? Kwa hiyo sasa hapo cha kufanya labda biashara ya kufanya, ufanye mtumba.
Ndio.
Mtumba, biashara mtumba nzuri sana.
Basi sawa.
Mimi ngoja ni connect kule. Unafungua, yani wewe kila siku labda unafungua balo zako 5, balo zako 10, unafungua. Watu wanagombaniana, unafanya kama mnada ile. Ile unapiga hela nyingi sana.
Sawa.
Ushaelewa? Au kuna jingine?
Na sina lingine.
Basi sawa baby. Labda tutoke kidogo, au sio?